Leo tumeanza ziara ya kukagua mtandao wa barabara katika mkoa wetu wa Songwe. Na leo hii tumeanza katika wilaya ya Ileje. Miradi ambayo tumeitembelea siku ya leo ni miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2.8. Na miradi hii imelenga kuboresha barabara hasa katika kipindi hiki ambacho mvua inanyesha sana kule kwenye maeneo ya juu juu kule. Mmeona mvua iko kwa wingi sana, lakini ndio maeneo ya uzalishaji mkubwa katika wilaya yetu hii ya Ileje. Kwa hiyo tumepita kuangalia fedha zilizoletwa zinafanya kazi hiyo hasa. Tumepita kuangalia, tumeona madaraja yanajengwa, tumeona maeneo yale ambayo yana barabara zile zinazochongwa kupita kwenye mlima, nyingi zilikuwa zina upana mdogo, upana wa mita 3 mpaka mita 4. Upana ule ni mdogo kwa magari makubwa ambayo yanabeba mizigo kama mbao na mazao mbalimbali, kwa sababu ni maeneo ya uzalishaji. Kwa hiyo serikali imeleta fedha kwa ajili ya kuongeza upana. Kwa hiyo tumeona kazi inaendelea vizuri sana. Kazi inaendelea vizuri na wakandarasi wetu wakiendelea hivi, basi tunaamini sasa ahueni kubwa itapatikana kwa wananchi wa Ileje, kwa sababu tunafahamu miaka hivi karibuni hapa nyuma hali ilikuwa mbaya. Kipindi cha mvua kulikuwa hakuna mawasiliano, yani gari haiendi, hairudi, haisogei. Lakini sasa hivi gari zinapita, fedha zimekuja nyingi. Kwa hiyo ziara hii mahususi kwa ajili ya kufuatilia mwenendo na mafanikio ya hizo fedha. Maana yake ukizitazama fedha zinaenda alafu uende hamwendi kutazama, maana yake tunajiandaa kuto kujua nini kinachoendelea. Lakini hatimaye tumepitia network yote. Kwa hiyo tumepitia barabara ambazo zina thamani zaidi ya nusu ya fedha ambazo zipo ndani ya wilaya ya Ileje. Kwa hiyo tutaendelea kupitia hatua kwa hatua ili fedha hizi zilizoletwa na Mheshimiwa Rais basi ziweze kufanya yale makusudi na network ya barabara iweze kupitika wakati wote, kipindi chote cha mvua na kipindi kile ambacho ni cha kiangazi. Utafungua uwekezaji katika mkoa wetu, fursa katika mkoa wetu hususan katika wilaya ya Ileje. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, wilaya ya Ileje iko juu. Yaani kwa maana iko juu, terrain yake iko juu. Kuna maeneo mengine kutoka usawa wa bahari kuna karibu 2000, 2600 na kuendelea. Kwa hiyo pako juu. Sasa na ujenzi wake wa miundombinu unahitaji uwekezaji. Nyinyi mmeona kuna kupasua milima, kuna kukata, kuna kufanya nini. Kule ambako tumepita kule tumeona na ni hii mahindi yamestawi kwa wingi, lakini kuna mazao ya miti, mazao ya misitu yamestawi kwa wingi. Kwa hiyo tutayatoaje kule? Mmeona pareto, lakini kuna maeneo mengine yanalimwa hiliki. Vyote hivyo ni mazao ambayo yanaweza kuchagiza kwa kiwango kikubwa sana uchumi wa wilaya yetu ya Ileje. Kwa hiyo tusipokuwa na miundombinu thabiti inayopitika kipindi cha mvua na kipindi cha kiangazi, maanake ni kwamba ule uchumi utaendelea kufungwa kule. Sisi tunaamini kwamba barabara hizi zikamilika kwa kiwango hiki ambacho kimeelezwa na fedha hizi zikatumika kama ambavyo ilipaswa, tunaamini kwamba barabara zitafunguka na zitapitika wakati wote. Sasa na taratibu za kuendelea ku upgrade hizi barabara zitaendelea, zingine za kuongezwa lami, zingine za kuwekwa nini, zitaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba tunaboresha. Lakini mpaka hapa tuhakikishe kwamba zinapitika katika msimu wote. Na tunaamini uchumi ule utatoka, utakuja. Na maelekezo yetu kama mkoa kwa wakandarasi wanaopewa hizi kazi. Unajua bahati mbaya wakandarasi wakija siku mnasaini mikataba, kwa sababu utaratibu wetu wa kimkoa ni mikataba mbalimbali, mikataba ya maji, mikataba ya barabara, huwa tunasaini na sisi tunatazama. Yani viongozi wa mkoa tunatazama, mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuwa pale na viongozi wengine wanakuwa pale. Wakati wanasaini pale huwa wanasaini kwa bashasha, yani ukiwaona wote ni wapole utafikiri ni watu ambao yani sasa hawa hata. Lakini baadhi yao kuna wengine ni wakorofi, wanafanya mambo ambayo hayapo kwenye mkataba. Sasa na tumekubaliana kwamba wakandarasi kwenye kazi hizi zingine hizi, asilimia kubwa wakandarasi ni wazawa. Sasa kuliko tupeleke kazi kwa watu wengine, basi ule uchumi, fedha anazotoa Mheshimiwa Rais zibaki hapa ndani. Na ili tuweze kupata moyo wa kuendelea kufanya kazi na hawa, lazima waonyeshe uwezo. Sasa sisi tutadili sawa sawa kwa wale watu ambao hawatakuwa wako serious na kazi. Sisi tunataka tukikupa kazi, mkataba wetu umesema miezi 6, miezi 6 maliza, tuachie kazi yetu. Kwa sababu sisi tunajua ndani ya miezi 6 ukifanya kazi yako vizuri, basi na uwezekano wa kufanya kazi nzuri upo, na ukitoka hapo umeonyesha umefanya kazi vizuri, maanake kazi nyingine zipo nyingi, kwa sababu Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi. Kwa hiyo wito wangu kwa wakandarasi, ukipata kazi fanya kazi, sio mpaka tuweze kufuatiana fuatiana, mtu awekwe ndani kwamba sasa tunakuweka ndani utakuwa unatokea lock up unakwenda kutekeleza mradi. Sasa hayo mambo tunafika mbali. Mimi niwaombe wakandarasi wafanye kazi kwa mujibu wa mkataba.
Lakini wakifanya kazi wajue kwamba ile ni fursa, kwamba ukitekeleza vizuri basi wakati mwingine utapewa miradi mingine ili uweze kutekeleza vizuri. Kwa hiyo wajitahidi wakamilishe kwa wakati, tusiweze kufanya usumbuanaji wa vitu ambavyo sio vya lazima.